Huyu sio Zulea.
Sio Zulea kaka, huyu si Zulea huyu kabisa huyu. Si Zulea huyu, namuona huyu hapa.
Amini ninachokwambia, huyu sio Zulea. Hawezi kuwa Zulea huyu.
Kaka, lakini si Zulea huyu hapa kabisa, namuona huyu hapa. Zulea njoo.
We Juma, Juma. Nielewe basi ninachokwambia, niamini mimi. Huyu sio Zulea. Sio Zulea huyu.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize.
Shamte, unajifanya mjanja sana eh? Eti una uwezo wa kuvumbua mambo yaliyokuwa sirini, hata yale yaliyofichwa gizani eh? Vita hii mlioanzisha nyinyi ni wadogo sana. Mimi ndiye Hadija binti Salum.
Hey!
Niamini? Umeamini sasa.
Sasa kaka, ulijuaje?
Mimi nikwambia yule sio Zulea.
Umewezaje kugundua?
Juma, Juma, sisi tupo vitani. Sisi tupo kwenye vita Juma, kwa nini hujui? Kila siku mimi nakwambia tupo kwenye vita. Ile ilikuwa ni tekniki tu. Sasa nakwambia inatakiwa makini sana. Eh? Nilivyokuwa nakwambia yule sio Zulea nilikuwa namaanisha. Hebu njoo. Dadangu. Kwanza mimi naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwako kuweza kutupa muda wa kuweza kutusikiliza. Kwa hiyo mimi nashukuru sana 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 sana. Huyu hapa ni mdogo wangu anaitwa Juma. Yeye ametoka mjini Dar es Salaam amekuja hapa kwa mimi ndugu yake. Nini ambacho nataka kuongea na wewe sasa? Binafsi nina imani unajua kijiji chetu kimekumbwa na nini. Nini ambacho kinaendelea hapa kijijini kwetu? Kijiji chetu kimekumbwa na mazonge makubwa sana. Na aliyosababisha haya yote ni binti anaitwa Zulea. Nadhani unajua.
Ndiyo.
Unamfahamu, na sio wewe tu. Kila mwanakijiji anafahamu kwamba haya yote yametokana na binti anaitwa Zulea. Sasa unajua siku zote dadangu, si unaona hata hii miti Mwenyezi Mungu jinsi alivyo, anaweza akaumba mtu mwingine unaweza ukawa sumu na mwingine unaweza ukawa dawa ya hiyo sumu. Sawa. Yametokea kutokea, watu wamepoteza maisha, wamekufa ndugu zetu, rafiki zetu. Lakini nini cha kufanya ili kukomesha hili? Eh? Kwa sababu mimi na imani wanaosababisha haya mambo ni watu wabaya miongoni mwetu. Lakini pia miongoni mwetu sisi wenyewe kunaweza ukawa na ukombozi wa huo ubaya ambao wanaofanya watu. Najua ulimpoteza ndugu yako, mdogo wako Diki. Lakini sasa kupitia Diki mdogo wako aliyopoteza maisha, aliyofariki, mzimu wake, kuna nguvu ambayo tunaweza tukaipata kwenye mzimu wake ikawa suluhisho ya haya matukio ambayo yanaendelea saa hizi. Mdogo wangu Juma unayemuona ana nguvu ndani yake, lakini sasa inatakiwa mzimu wa nguvu ya Diki tuunganishe na nguvu ya Juma tuweze kupata suluhisho juu ya haya ambayo yanatuzonga katika kijiji chetu.
Nimekuelewa vizuri sana Shamte. Sasa hiyo mizimu mimi nitaweza kuiamrisha vipi ili iweze kufanya hiyo kazi?
Aha. Kinachotakiwa kutoka kwako ni ridhaa ya kuweza kuitumia hiyo nguvu ya mzimu wa Diki. Hutafanya wewe. Tuna watu wapo Wenye uwezo wa kuizungumzisha mizimu, wenye uwezo wa kutumia mizimu yenye nguvu ya kuweza kuponya. Sasa hilo, kwa sababu Diki wewe ni ndugu yako, ndio maana nikasema kwanza nije niongee na wewe. Kwanza tupate ridhaa yako wewe, kwa sababu ile ndugu yako, ile ni damu yako. Kwa hiyo mimi naomba sasa unipe ridhaa yako, tukae chini, nini cha kufanya, kwa sababu tunahitaji ukombozi, tunahitaji utulivu katika kijiji chetu. Si umenielewa dadangu?
Mimi nimekuelewa sana kakangu, lakini mbona mimi sielewi kama kakangu ana mzimu ambao una nguvu za aina hiyo.
Aha. Sawa. Kama nilivyokuambia kwamba mti mmoja unaweza ukawa sumu na mti mwingine unaweza ukawa dawa ya hiyo sumu. Kijijini tuna watu, tuna wataalamu, tuna mganga ambaye anaweza akajua ni namna gani ataichukua hiyo nguvu ya Juma au mzimu wa Juma akauzungumzisha, tukaipata hiyo nguvu tukaiunganisha na nguvu ya Juma ili tuweze kupata nafuu, tuweze kuponyeka. Kwa hilo wewe usiwe na wasiwasi nalo. Cha msingi hapa ni ridhaa yako tu. Sawa? Kwamba nini tunafanya. Kwa sababu siku zote binadamu anakufa lakini mzimu wake unabaki. Yaani ndio tupo hivyo yani. Mtu anaweza akafa mzimu wake ukawepo. Kwa ndio maana sisi tunahitaji mzimu wa Diki ili tuweze kupooza au kufanikisha au kulimaliza kabisa hili janga ambalo lipo katika kijiji chetu.
Basi mimi nafikiri hilo swala tulifanye kesho. Muda wote mtakapokuwa tayari, haina shida, karibuni sana, mimi nitatoa ushirikiano.
Mimi nafikiri tufanye tu hivyo. Hivyo itakuwa imekaa vizuri.
Sawa, sawa.
Umesikia ndugu zangu?
Na
Taratibu za kuamsha mzimu ni lazima kuwe na matambiko. Na matambiko hayo yako ya aina mbili. Kuna tambiko kubwa na tambiko dogo. Tambiko kubwa ni lile tambiko la kuchinja mnyama, alafu damu yake inawekwa kwa siku 7. Siku ya 8 inakwenda kumiminwa kwenye kaburi. Lakini tambiko dogo hili lenyewe linakuwa halina shida sana, kwa sababu hili linahitajika labda tuwe na unga au mchele. Linafanyikia kwenye mti mkubwa. Kwa hiyo kwa kuwa tunahitaji tambiko dogo la kuamsha mzimu, basi tutachukua unga tutakwenda kufanyia kwenye mti mkubwa. Nafikiri tuko pamoja jamaa? Sawa.
Sawa mzee wangu, mimi nadhani hili halina shida kabisa, kwa sababu sisi sote hapa nadhani tumedhamiria kufanya hicho ambacho kinatakiwa kifanyiwe. Na kuhusu hili pia, kwa hata dada yake wa marehemu ambaye anaitwa Zamoyoni,
Moyoni,
alituambia kwamba tukishapanga ili tukishafikia mwafaka basi tumwambie tuweze kwenda wote. Kwa hiyo mimi nadhani hili lipo mikononi mwetu na tutalifanya kwa nguvu zetu zote, kwa sababu sisi wote nadhani tumedhamiria kufanya hivyo, si ndivyo ndugu zangu?
Na yale na tukishafanya hivyo sasa, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, na hii itatufanya tuunganishe nguvu za Silanka na nguvu za Diki. Hapo tutapata nguvu ya kumwangamiza Hadija.
Na kingine mimi nilipendekeza kama itawezekana, lakini yule nani yule mganga yule nani Binyamsanga.
Binyamsanga.
Mimi nafikiri itakuwa vizuri kama tukiweza kuongozana naye, kwa sababu yes ndio alitoa hilo wazo.
Kweli kabisa.
Au mnalionaje?
Yule kwanza umetoa wazo nzuri, maana hii sisi ni yani tangu enzi hizo mababu zetu walikuwa wanafanya hivyo. Kunakuwa na watu muhimu kama hawa ambao huyu kijana anamtaja.
Ndio.
Lengo ni kuunganisha nguvu tu.
Ni sahihi.
Lengo ni kuunganisha nguvu.
Kijiji chetu kimezizima sana. Kijiji chetu kimekuwa na simanzi kubwa sana. Kwa hiyo Mimi na imani tukifanikisha hili tutakuwa tumefuta machozi ya watu wengi sana. Yaani tutakuwa tumekifanya kijiji chetu kiwe na amani na furaha.
Nafikiri hilo halina shida, au labda sijui mnasemaje labda.
Hapana, tupo pamoja, tunaomba Mungu.
Mizimu ya Diki, mizimu ya Silanka, tumekuja kwenye tambiko kwa niaba ya kumsimika kijana wetu anayeitwa Juma. Tumemchagua kijana huyu kwa sababu ana nguvu, ni shupavu. Naamini akipata na hii mizimu ya Silanka na mizimu ya Diki atakuwa shupavu zaidi ya kuweza kuzuia majini yanayotaka kuharibu kijiji chetu. Lengo ni kuwazuia na kuwasambaratisha kabisa hao majini. Tunaamini kabisa kutokana na nguvu hizo utakazopata, tunamsimika kuanzia leo, nguvu ikae ndani yake ili apambane vilivyo kuweza kuharibu nguvu za majini wabaya. Asante sana, najua mizimu mmetusikia na nguvu ya Silanka inakwenda kufanya kazi.
Silanka oh, iyelele, Silanka yo. Ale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  Silanka, hazina yangu Silanka. Silanka,
Mwana akifengenyela na fengenyela na utwa. Sasa nguvu ya Silanka na mzimu wa Diki iko ndani yako.
Silanka,
Tumeunganisha kwa niaba ya kuweza kupambana na jini wachafu wanaotaka kuharibu kijiji chetu. Wewe sasa una nguvu ya kutosha kuliko majini yote.
Silanka oh.
Twamsimika mwana, twamsimika mwana, twamsimika mwana, twamsimika mwana, twamsimika mwana.
Juma, kwani tufike mbali? Kwani tusimalize kwa amani? Maana Zulea, kuhani, mama Zulea. Kwani usinipe Silanka yangu na mimi nikakupa watu wako? Eh? Au unataka tufike mbali? Nimue Shamte, nimue Zulea. Tumalize kwa amani. Unipe Silanka yetu. Hiyo ni Silanka yetu, sio ya kwako. Haikusaidii chochote.
Mimi nitakuamini vipi Hadija? Nitakuaminije wakati simuoni Zulea?
Juma, uniamini tu. Nilikwambia kwamba nitamchukua Zulea na nikamchukua mikononi mwako. Na nikamchukua pia kuhani na mama Zulea. Kubali kwanza. Siku nitakayokuja kuchukua Silanka, nitakuja na watu wako.
Tutabadilishana.
Sawa, mimi nimekubali. Lakini sijui hiyo Silanka iko wapi kwenye mwili wangu. Sasa mimi nitakupaje?
Nitakuelekeza jinsi ya kuitoa.
Nimekubali kupa Silanka, lakini kwa sharti moja. Lazima nimuone Zulea. Lazima nimuone kuhani pamoja na mamake Zulea. Nitakupa.